Na waheshimiwa viongozi wakuu, waheshimiwa wadhamini wetu wa chama, waheshimiwa viongozi wote tuliokutana hapa, mabibi na mabwana, kabla sijaenda mbali sana, naomba nianze kwa kukiri kwamba nimepata fadhaa kubwa juu ya namna ya kuwaita ninyi wote mliokusanyika katika ukumbi huu kama Baraza Kuu la Taifa la chama chetu. Katiba yetu ya chama inawaiteni wote wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Hata hivyo, tangu msimu huu wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu uanze, jina wajumbe limechukua maana mpya na ya kutisha kidogo. Hii ni baada ya wajumbe wa vikao vya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kuwapiga spana wale wajasiriamali wa kisiasa waliosaliti harakati za ukombozi ambazo zimeongozwa na chama chetu na kuunga mkono juhudi. Hali ilikuwa mbaya kwa wajasiriamali hao wa kisiasa kiasi kwamba mmoja wao alisikika akisema, wajumbe sio watu. Kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe, naomba niwaite ninyi wote viongozi ili niweze kujinusuru kutoka kwenye masahibu ya kupigwa spana na wajumbe kama yaliyowakuta wale waliokimbilia CCM. Waheshimiwa viongozi, nilipotangaza nia yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya chama chetu mnamo tarehe 8 Juni ya mwaka huu, nilieleza kwa kirefu kidogo ajenda mahususi za uchaguzi mkuu huu na kwa nini ninaamini kwamba ninafaa kupewa dhamana hiyo na chama chetu. Watia nia wengine pia walishatoa maelezo yao kuhusu jambo hili. Leo mbele yenu viongozi wa Baraza Kuu la Taifa, ninaomba nisirudie yale niliyoyasema tarehe 8 Juni. Masuala hayo yote na mengine mengi yamefafanuliwa kwa kirefu katika ilani yetu ya uchaguzi mkuu ambayo tutaipitisha leo. Na ilani hiyo na ahadi zake zote ndiyo itakayokuwa ajenda mahususi ya kwangu endapo mtanipa ridhaa nitakayoiomba leo. Naomba mniruhusu ndugu viongozi nielezee aina ya uchaguzi mkuu tutakaokuwa nao mwaka huu na aina ya mgombea urais wa Chadema anayehitajika kukabiliana na mazingira halisi ya uchaguzi mkuu huo ili kukiletea chama chetu ushindi. Waheshimiwa viongozi, uchaguzi mkuu huu utakuwa mgumu kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote katika historia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli ni ushahidi tosha wa jambo hili. Hatujawahi kuwa na uchaguzi huru wa haki wala wa kuaminika katika historia yetu yote ya chaguzi za mfumo wa vyama vingi. Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi tangu mwaka 1992 tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya uchaguzi iliyopo imekuwa ni refa, kocha na mchezaji wa upande wa CCM katika miaka yote ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Waheshimiwa viongozi, vyombo vyetu vya ulinzi lazima awe mwenye historia ndani na nje ya chama ya kuaminika kwa msimamo wake. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa Chadema lazima awe ni yule mwenye uwezo wa kuamsha na kuunganisha nguvu kubwa ya umma inayohitajika ili kushinda uchaguzi mkuu huu. Hatutashinda kwa mvua za kawaida za masika ya kiuchaguzi. Tutashinda kwa kutengeneza kimbunga cha wapiga kura na umma wa Tanzania.
Mgombea asiyekuwa na historia yoyote ya mapambano ya kidemokrasia, asiyekuwa na msimamo unaoeleweka na ambaye uaminifu wake ni wa mashaka. Tatu, waheshimiwa viongozi, tunahitaji mgombea atakayeweza kuwainua wagombea wa ubunge na udiwani wa chama chetu. Mgombea asiyeweza kuinua hisia kali za wapiga kura hataweza kuingiza watu wetu barabarani kwa idadi inayohitajika pale kura zetu zitakapoibiwa au pale ambapo wagombea wetu walioshinda watakapozuiliwa kutangazwa.
Asante Mheshimiwa Lissu.
Na viongozi wake. Mmeniona nikirudi nchini licha ya vitisho vya kukamatwa, licha ya vitisho vya kushambuliwa tena. Nachotaka kusema, waheshimiwa viongozi, ni kwamba mimi sio yule atakayesema tumwachie Mungu. Waheshimiwa viongozi, tunataka uchaguzi huru wa haki na unaoeleweka. Bila uchaguzi huru na wa haki, mimi sitageuza shavu la pili niumizwe mara mbili. Ya Mungu tutaenda kutoa hesabu tutakapofika. Kwa nikutoeni wasiwasi. Uchaguzi huu hautakuwa rahisi. Anayesema tutashinda tu anawadanganya. Uchaguzi huu utakuwa mgumu, unahitaji watu ambao ni tried and tested. I am tried and tested. Swali jingine sasa, nikisema nitakuja na mabilioni kama ya Lowassa hayakuonekana, ya Tundu Lissu yataonekana? Ni hivyo waheshimiwa, mwaka 2005 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2010 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2015 ilikuwa hivyo hivyo. Hatujawahi kufanya uchaguzi, kushiriki uchaguzi wa rais au wa bunge kwa pesa za kuletewa na mfadhili mmoja. Mwaka huu hautakuwa tofauti. Nirudie tena, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, anayesema atawapeni mapesa kutoka mifukoni mwake ili mkagombee ubunge, jiulizeni ya Edward Lowassa yaliishia wapi? Hofu tu, hafungwi mtu hapa. Sikilizeni waheshimiwa, nina kesi 6 Kisutu na zote ni za uchochezi. Mnafahamu maneno yangu. Sasa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania nazozifahamu nyie, kesi ya uchochezi hata ukifungwa nayo haikufutii sifa ya kuchaguliwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni kwamba umefungwa. Sasa huko hatutafika, huko hatuta, kwa sababu ili wanifunge sinabidi wanishinde kesi, itakuwa rahisi. Waulizeni mapolisi joto ya jua wanayoipata wakiingia kwenye 18 zangu. Msijazwe hofu.